Yo, it's the inspiring family.
See them, mi nadai homeless.
Baby boy, ati unadai omelet.
Na ukinipikia homeless, sitakuja homeless.
Ah. Na hiyo kipara yako yenye watu wa. Hi guys, welcome to our YouTube channel.
Yes.
So we are going to Akina Angela's school because kuna mama amesema she wants to pay their school fees.
Yes.
Na hatutaki tufike huko tumtext alafu akosekane. Lakini pia tunaenda kai babe, unajua tujabeba nini?
Nini?
Zile maripoti za hosi. Acha niende.
Oh, mama shafunga gate. Atakufungulia kweli?
Amefunga.
Hivi kwa hajafunga.
Twende tu, twende. Tena tu tuwatetee. Ai.
Si utamwambia kupatia basi namba yake ya WhatsApp utamtumia. Kama unaona ni uongo.
Niende nikamtumie. So tunaenda kuwatetea na nasikia that Angela is being told around school akiambiwa that ni muongo na akiambiwa ati yeye si asthmatic. Ni kama unaona kama hivi, kama vile unaweza kwa class venye ulikuwa unaambiwa macho zako ni za red ati unavuta bangi.
Unavuta bangi eh.
Yes, anaambiwa ati ni uongo kwangi asthmatic. I wish huyo daktari angekuwa hapo ile siku yenye nilimkimbiza hosi, but hatua daktari huo teacher. Lakini sawa, teachers wanakuanga hivyo.
Utamwambia tu ingie YouTube waone video venye wamekapitia. Sisi uko na video YouTube. Utamwambia please search me on YouTube waone venye amekapitia Angela. Wakiwa wote yake, all sister.
So come with us as we go. Na leo nakaa demure. Eh?
Look smart, look so good.
Leo nikasema dressed by Tamaya.
Wana look so demure.
Ah, wacheni kufanya ni blush.
Also blush. Nini outfit yake? Moja hatari. Piga outfit moja hatari. Anatesa tu. Watu wakae na amani kwa rodi.
Wananiangalia tu.
Na shida ni kwenye tunaishi, jo. Na ni ya white.
Ndarudi kana itarudi brown.
Itarudi brown jo, hakuna lami. Una bahati sasa tuende stage tuongoje gari. Tushukie choka.
Twende mpaka Maua.
Maua Primary School, si ndio? Tuko kwa dinga sasa.
Yes.
Eh?
Ford nayo.
Ford nasi tafadhali. Ulikuwa nayo kwa winga. Shafika choka.
Guys, nilikuwa nataka kuambia tu karibu kwenda to our second date.
Vacation.
No, our date kwanza.
Date.
By the way, tuko karibu kwenda staycation. Na mwisho kulipa ni Friday. So kama utakuwa umelipa by Friday, I'm sorry.
Utaachwa.
Alafu guys, tunaenda on our second date. Our first date hamkuonanga. Hizo siku hata hatukukuanga online. Nilipelekwa nikakula chipo na kuku. Ilikuwa tamu. It was a fun day.
Ulienjoy.
Nilikuwa hadi na mimba.
Ulienjoy.
Akanibuyia soda pale Laikipia, ukumbuki?
Nasema ulienjoy.
Hey, nilienjoy. Akanibuyia yogurt. Eh? Hiyo sana niita tu babe, babe, mine. Mine. Alafu tena vitu zikaenda zigzag. But sasa tunataka kwenda wa second date. Na tuendi na Jamal.
Hope mtu anafanya tu bambika kwa hiyo second date.
Yeah.
Atuni na Jamal.
Tuendi na Jamal.
Oh yeah.
Nilikuwa nataka na reaction.
Yote na jam jam.
Lazima. Sasa hiyo siku si tulienda na Jamal.
Ezia. Tukabaya yogurt na waru.
Kaba yoga. Aya. So stay tuned for that date. Itakuwa after staycation. Kwanza lazima tushughulike na mambo ya staycation.
Yeah.
Lazima tupige luku hiyo siku. Like my man ana nguo ya kuvaa hiyo siku ya staycation. Me at least nililetewa tu nguo kama mbili tatu na my friend.
Na venye kitambo niko nasema nataka kiatu. Kuna kiatu nataka.
Kuna mtu alikuwa kubaya kiatu.
Kitambo nakumbuka tukianza YouTube nikikurecord. Nikisema kama sina kiatu walai.
Aki.
Kuna mtu akasema atabai kiatu, na mtu hajaibai, nikampea hadi namba walai.
Ajai. Aki.
Jum.
Hapana, ulipia 98 sold alidhani ni mil. Maybe.
Ah.
Yeah.
Kama ako na kama anawatch video kama amesema nani bai kiatu, Lags walai.
Akiwoye mbayeni.
Timiza tu.
Lags ni 4500 guys.
Wala mwenye alikuwa amesema hata nibaya walai, timiza tu ndoto yangu. Nupenda hizo viatu lags walai.
Woi.
No,
No, ananga pesa ya kubai. Ama akipata hiyo pesa anatumianga kwa shopping.
ilishindikana wala nimejaribu kubai kutoka kitambo, kutoka wenye walianzisha hii YouTube najua nilikuwa nataka lags. Na kuna mwenye alisema hata nibaya walai, wewe iko tu sawa, ni kama mambo ile tamrama, no itajipa tu.
Nitajipa siku.
Mwingine bado anaweza tokea ni baie, si ndio? Lags. I will appreciate you walai jo.
Yes.
Leo namba tukiweka hapo 98, si ati ni yetu si wote ama si yako pekee.
Inakwanga yetu sisi lakini kitambo ilikuwa yangu.
Kitambo ilikuwa yako.
But sasa ni yetu si wote. Si tunaishi nyumba moja.
Yaani yetu si wote. Tunaishi nyumba ya husband and wife.
Yes.
Kwa hivyo kituma au support si wote.
Eh, jana watu walikuwa wameshtuka wakisikia uko na ukedi.
Ai.
Eh. Kwa prank.
Lakini kuna mwenye alikuja nini? Alikuja live akanibo.
Akasema,
Ati hiyo prank yenyewe iko chini. Chema toka comment. Akafanya hivi.
achana na yeye.
Wewe ni wivu alikuwa nao, si ndio?
Huwa na wivu. So guys, sisi tufanye haraka.
Kwa hivyo si poa.
Unaona shule ya kina Angela ndio hawa.
Bado ni njia hii.
Ndio hii shule ya kina Angela.
Hii bado ni njia hii.
Hiyo ni njia. But hiyo tutapanda tena mlima.
Pita hiyo, si ndio?
Siri tu tuende tena hii.
Sawa.
So ndio hii shule ya kina Angela wametoka. Na I think hizi ni zile saa za unakumbuka kama Jova.
Wale watoto wadogo, lower classes, wotokea saa 7.
Eh. Aki.
Wakishakula githeri.
Githeri. Lakini siku hizi watu wanalipa tap to eat.
Ah, si bure.
Siku hizi ni tap to eat.
Ah, ah.
Unacheza siku hizi ekonomi ya saa hii unalipa 5 bob ndio ukule shule.
Ah.
Nataka niende niwalipie ya wiki moja.
Mm.
Yaani 100 ama
Siku moja niko bole.
5 times hadi Friday.
Ni chuani.
25 baby.
Ah.
So watu wawili hiyo ni chwani. Ndo alipia wiki mbili hiyo ni 100, si ndio? Pande ya school fees sasa ndo kitanipiga chenga, but guys kama mnataka kwa support namba itakuwa hapo.
Ah.
Tuone deni yao ni how much. Pata ni kidhati.
Ah.
Ndashanga Mungu wangu. My dream car, can you see it? My dream car. Lakini hiyo ni kama nishanunua sports bike yangu. Babe, na tu tukikula tu hizi machipo mabajia tukirudi.
Sijui inaonga 360 cc.
Nataka nimeanza.
I think inaonga 360 cc.
Lax.
Hivi acha nikuonyeshe.
Si ni hivi.
So tumefika Maua Primary School, lakini hii Maua Primary School mi sioni maua. Sinaona tu green.
Ni fence.
Huh?
Fence ni ya maua.
Teachers huku wako na magari ama ni parent wako na gari.
Tushafika.
Huku security iko tight.
Kuna kuwepa shule.
Lazima tupite hapa tuandike.
Tushafika guys. Tunaenda sasa kwa head teacher.
Shule yao ni smart.
Oh, looks so great.
Iko na tumaua.
Tumeua tuko ndani, si ndio?
So we are waiting. Watoto huku wananiangalia, guy, ule ni celebrity. Wangejua mimi ni celebrity msoto. Celebrity hana pesa. Lakini siku moja, siku moja, siku moja nitakuwa mdosi.
Mlikuwa mnapigana hivyo shule?
Unaona namuunganishia.
Anamnganisha no dem.
Anampin msichana. Dhani mtoto wako ameenda shule kusoma, kumbe ameenda kuunganishwa.
Nakumbuka siku ingine nikiwa shule, Unasikia githeri imeisha.
Utakuwa grandparent.
Githeri kuisha. Sasa inabidi nikae njaa. Nasikiaje njaa? Hebu niambie, mdomo yangu imekauka na niko daru.
Oh yeah.
Sasa kujilamba mdomo sasa walai guy. Siku nimejilamba mdomo hadi saa 5 ndio tuende home. Nilikasikizia aje wale. Ndio nimekaa hapa nikakumbuka hiyo siku walai guy. Nilikuwa njaa. Nimekunywa maji mdomo yangu yachikukauka. Lamba mdomo, lamba mdomo.
Guy. Oh yeah.
Mdomo ikikaa hivyo utajulikana uko njaa. Hizi mdomo zimekauka ni njaa inakuuma.
So ulikuwa una lamba lamba mdomo.
Na lamba mdomo, na lamba mdomo, lamba. Unajua mdomo ukilamba mate kwa mdomo ikuleta maji na vidonda, si unajua?
Zile za black unakanika huko na ndevu.
Sasa black. Na mimi sije nishika uzuri wala.
Mimi sana
Ushike.
ninyonyeshe jeje.
But yangu hizo vidonda zije nishika. Na hizo siku nilikuwa fala. Vile nilikuja nikajanjaruka jeko za chakula.
Ah, hizo ni zile siku zenye
Class 4 nilikuwa class 4 nilikuwa fala. Kama nilikuja nikajanjaruka jeko za tena chakula hiyo shule. Na siku hizi siku nakula githeri daily. Na kuna wanaona kula mchele na ndengu ga.
mchele na dengu.
Unaona, kumbuka enzi zetu tukiwa za government public githeri, mahindi ngumu ga na mbosho. Mbosho ni kidogo kuliko mahindi, mahindi ni mingi.
Kilikuwa mahindi ni ngumu.
Na ni mingi. Inabidi ubebe avocado na uweke kasalad. Kisingine kitunguu, royco, tumchuzi. Wala tumehangaika. Watoto wetu sasa wanasikia kwa mchele na ni ndengu. Maisha poa walai.
Kama nini Rofina ni mchele na kuku na chips on Friday, spaghetti.
Ati ni private.
What?
Private naona nasikia poa si ati nini.
Iko hivi najua.
Hivi. Yaani private naona nasikia poa si ati nini. Private. Jeje ama mwanyanya jeje. Unasikia njaa. Kanyanya nyonyo.
Mimi kwanza na nasikia kiu ya soda.
Na kama kina Angela wayuko inabidi tumepanda huko juu basi. Si ndio? Kama yuko inabidi tumeenda tu home tukaangalie huko. Tubonge bonge nao kiasi. Na hizo barua unapatiwa huku ndani za kulipa.
Napewa huko ndani.
Deni yenye uko nayo, si ndio? Keep it locked guys.
Ni challenge.
Iko?
Sijui. Na bell mpya.
Hebu sikia bell ni ya stima. Yetu ilikuwanga ile ya mkebe ya chuma. Ta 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 ta.
Ya chuma unachunga kwa chuma unagonga.
Yana hiyo inalia. Ona kama watu wenye wamefungiwa nje hao, msukuma akaingia. Sasa hadi sisi bell ilikuwa inapigwa. Unasikia hadi sisi bell ilikuwa inapigwa hivyo inasemekana aje class zifungwe. Mlango zifungwe.
Ati class ifungwe.
Pigwa hivi juu unajifanya wewe unaendanga pole pole unatembea pole pole hadi kwa daro. Mlango inafungwa. Kifika kwa imefungwa. Sasa tena piga malap. Kama uko nje pigeni magoti, nikunyoshe.
Aki.
Kisha ingieni sasa. Napata mnafunga duka 10 nje ya class.
Sasa nikifikiria ati kuchapa hadi sioni kama ni kitu. Ingekuwa ni hizo siku nafikiria kuchapa ja kumiss class.
Walai. Mimi nilikuwa na bonda hadi kuni kichapo walai. Sikuwa napenda kuchapo. Kwanza ticha Mosha asheni chapa huku nyuma nikabonda. Nimelala chini kwa hapa hivi chini kwa mchanga. Pa pa na ni pipe ya green.
Guy alikupiga.
Labda ni bonda. Uti chapa mbili nakasirika na bonda. We. Kaja kerori na ilikuwa shule, ilikuwa tu ni raha. Ilikuwa na kupoteza masaa tu huko wala. Yes, siwezi sema ilikuwa chuo wala. Ilikuwa kuna tu kupoteza tu masaa huko tu. Si demo ameenda kubonga na head teacher, ampeleke na rada. Ni do ngapi wanadaiwa, acha kama apeleke na rianga huko ndani. Yenye hatungeweza kunini. Hatungeweza kurekod huko ndani. Naona kama tupeleke na ringa mambo do ngapi. Cha tumsubiri.
Oh man,
Ko
kutuma. Deni yao ni 13,500.
35.
13,500.
35 ama
13,500, 13,500.
dakika 13. Wewe alikuwa na deni. Mzee wako wala kwani na leo hajakuja shule.
Wamekuja.
Ako kwa dara.
Lakini hawasomi, wamewekwa kando wafanye exam.
Yule moja. Si demo anaenda kuonesha Angela kaa hako. Kama walikuja shule. Ende onesho. Fika. Ndio Angela.
Hebu niambie nimesahau zile vitu zake.
Say hi Angela jam. Jawe Miss Angela say hi. Angela ako shule anasoma. Kwani staff room iko pale? Si uko unasema fanye mtihani anafanya mtihani.
Sio tena naambia ameweka kando. Naambia dadi pesa nalipa hiyo 10,000 anirudishie. Sawa? Umeboeka. Umechapa?
Yo. Sasa mimi hadi anafanya mtihani.
So finally it was a long day. Hapa nilikuwa nimeenda kuangalia teacher wa Angela, kwenda hapo kwa staff room. Nikaambiwa ni mgoje hapa nje. Nakwambia ndio huku usaidiwe lazima unini. Angela kwa ametakin. Ona hajatakin nini? Hajatakin shati ndani ya skirt. Why is this girl so untidy? Me, I was so tidy and clean when I was. So mnaona mambo ya hijab. So naona sikuwa nawadanganya, si mnaona amevaa hijab. You can see? You can see I wasn't lying. Okay, I was so tired. Ndio Teacher Angela alitoka. Teacher Angela was so kind. She was so understanding. So I explained to her like what happened. Ndio akaniambia go talk to Teacher wa Jasmine, but Teacher wa Jasmine was Ray.
Huyo mwalimu alikuwa mrude bwana, hapana.
Unachini dad, si ndio? Sema hi. Hawa. Jump. Uwe chini na dad.
Sasa ameenda wapi? Ama twende tu. Niongee na kichanja.
Sema hi. Ndio yake ya juu imeshatokea. Ambia Angela bye, enda sasa fanya mtihani, si ndio?
Bye.
Ambia bye. Tulitafuta klasi ya Jasmine hadi tukapata, ndio ticha wao hapa hivi. Alikuwa amevaa smart. Na si dem naweza acha nyuma, hadi amepiga luku. We, amepiga luku nyingine best hapo hivi, kama mtoto wa mheshimiwa. Anafanya hadi akina Jasmine anajulikana ni kwako na do kwa wake. Hiyo shule inakaa beautiful, ni kubwa bado, najiita maua. Tumekaa sana baba. Tumekaa sana, umechoka? Baba, umechoka? Umechoka? Opo, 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 opo. Umechoka? Umebonda. Jam jam amechoka very bad. Umechoka baba, hutaki hadi kucheka na dada. Hutaki kucheka.
Ah, sio nilikuwa nakuuliza.
Sio niko nasema watu wananga YouTube.
Walai.
Sikuwa nataka kuwa record ndio teacher aone.
Ati wanataka kuwa record. Wanataka kuwa Ah.
Nasema singe wa record ndio teacher aseme, umekuja huku shule kurekod watoto wetu wa shule, nikaachana tu na.
What?
Amekuja akasema, kai na kuonanga YouTube.
Ah.
Ni wewe. Hadi si TikTok ni YouTube.
YouTube, hao ni ma YouTuber.
Hao ni ma YouTuber wa young. Ndio tumetoka shule guys. Rudi saa home.
So guys, pesa ya kina Angela, ya Jasmine, ya nini hajalipa Remedios. Pesa yao yote ni expensive. Pesa yao yote inakuja 14,000.
Kwani umebonga simu hujabonga na headmaster pekee?
Headmaster amenipea ya loka ya Angela na ya Jasmine, akanipea balance ya Angela, yeye ana focus na Angela. Ndio maana amenituma kwa maticha.
Yeah. Hajafocus na Jasmine. Sasa ni kuona nani?
Eh?
Tuende huko juu.
Ah, twende tu. You know we have things to do kwa nyumba bado.
Umechoka? Oh, shit, kwa sana.
Kwanza si wewe, mimi.
Nilitaka tusalimie nani?
Nafaa kupanga nyumba. Chelsea.
Na shida ni mbali, ni huko juu guys.
Ni juu kwa kina Chelsea.
Vile tuna do ya nduthi. Tungekuwa na do ya nduthi tungepanda tufike one time.
Hata ningeenda nirudi niende nao kwangu leo.
Vile tuna do ya nduthi pia sisi tunatembea na tupande gari. Na tumekaa,
Ama niende niwachukue Imani na Chelsea? Hapana.
Nusu
Ndawachukua siku ingine.
ukienda pale pa gava lazima tu ukae. Ukiwa ni wapi kwa gava lazima ukae, huwezi maliziwa haraka.
Umeona vile tumekaa? Unazungushwa.
Lazima uzungushwe.
Enda kwa ule. Pesa ya kina Angela guys yote imekuja 14,000.
Enda kwa huyu.
So if you can help us by hata kama ni this week tuwamalizie, itakuwa sawa.
Wenye walikuwa wenye wako supportive, wenye wanadai watu hii wasome, umesikia do yenye inahitajika ni 14. Tumekuja kuconfirm kuangalia kale walienda shule na leo wako shule walienda.
Na 14, kumbuka sio this year, plus last year, tunapiga plus ya last year, so wako very affordable.
Mimi nashangaa babaka kwani ufanya?
Ni wachi? Ni wachi? Sasa wewe bado unaongea kuhusu huo mtu. Mimi unaona nini nikishtuka? Mimi nilikuwa na deni ya 30K. 30.
Hadi result za CDM hakuchukua, imagine.
Sikuchukua, walikata kunipea
Results ya class 8 CDM hajachukua bado. Juu anadaiwa do.
30K.
Ndio achukue hizo result, imagine.
Results zangu za 363 marks.
Ulipatanga 300.
963. No, ilikuwa nipate 400.
No, naona bahati. Yeah.
Ni juu hizo siku sikuwa naenda shule, hizo siku za kurevise.
Imagine CDM alipata hiyo nini yote lakini bado haizi chukua nini result zake juu ya deni anadaiwa.
Sikuenda shule wiki mbili. Imagine.
Mambo itakuwa tu poa, utakuwa tu dongo ndio uchukue siku moja ujilipie mwenyewe, si ndio?
Utacheza. Hiyo siku kwanza denda hapo na nipea hadi huyo mwalimu unajua ikuwa nifanye exam mnati.
Yeah.
Alinibaia set, akanibaia si unajua ile kile ki clipboard, sijui nita clipboard ama nitanga nini.
Yeah. Yeah, nakijua keko kile mtihani ya clip.
Ikiwa kia mtihani, ile pencil alinibaia kila kitu.
Yeah. Yeah.
Na akaniambia enda nayo shule. Na hadi anti yangu, unaona huyo Shade na shidanga nikisema, pia Shade alinifanyia shopping ya shule.
Yeah. Yeah.
Imagine. Kama sio wao, hiyo saa babangu analipwa pesa.
Yeah, sawa. Wewe ungefanya mtihani tu ya babako.
Kinyozi. Guy, This close, mnate was this close hiyo siku nirudishe home, singefanya mtihani ya class 8.
Ni God tu. No.
Huyu mwalimu akanilipia, imagine. Akanilipia hadi ile si unajua kabla ufanye mtihani kuna pesa unalipia ya class 8. Sasa si yetu ilikuwanga 4000.
Sasa uzuri result ziwezi expire, ziko tu hapo zitaekwa hapo hadi miaka ngapi? Hadi siku utaendea, ziwezi tupwa.
Nitaendea na nimpe hadi extra 10K ya kukuwa very good teacher.
Haziwezi chomo.
Mwalimu alinibamba.
Ake jo, hadi hata furahia sana kiona ume make it, si ndio? Je, inshallah. Mmesikia guys, Sidem alikuwa na malaria na kanikisi. Sasa hadi mimi nasikia.
Nilimkiss.
Sasa hadi mimi sasa nasikia ni kama nimeshikwa na hiyo malaria wala. Ningejua ninge avoid.
Watu wanasema ati sisi tuko na tabia mbaya, ati tunashikananga kwa barabara.
Yeah?
Ukuona ile comment mtu akisema watu wako, nikaitoa hadi ati hao malovers wako na tabia mbaya, wanaspankiana hadi kwa barabara. Na mmoja ni spank kwa barabara.
Hao ni maheta, niko sponsor kwa barabara nionyeshe watoto nini.
Aujai. Nilishangaa hadi.
Hao ni mahaters. Sasa kwa barabara.
Na tu kinispank.
Na kwa barabara ndio nikushika hadi hivi mabega, siushikange hadi huku chini.
Yana nishikanga hivi.
Sawa, hivi tu. Kwani tumekuja kuonesha mapenzi yetu kwa barabara ama?
Ai.
Mapenzi ni kwa nyumba tu, si ndio? Kwa barabara
Hadi nje kuna mapenzi but kuna ile limited.
Kuna ile limit, kuna watoi bado huku nje, unaona?
But si ati sisi hatujai kuwa hiyo design.
Wale mtu mwenye ako na wivu tunasema hivyo. Na kuna wivu na sisi, ama tu kutuchomea. Sasa unasipanga positivity siku zote guys, ndio? Napenda venye watu wanatupenda YouTube. Shukran, God bless pia nyinyi. And continue sharing our video and commenting and subscribing. Na ndio mama alikuwa anakuambiaje?
Wanasema ati hao watoto ati unaona huo mwalimu wa Jasmine anasema tu mtoto mimi ananisinya.
Mimi nilikuwa nishaji, acha nikwambie, hadi nikirekodi maana nimerekodia mbali juu. Ukimuita umwe wewe tulifika hadi shule niliona umode kuna venye ako na roho mbaya.
Ananiangalia.
Kisha venye ni mwanaume nimeona hadi nikirekodi ataweza nibondea. Una rekodi nini wewe?
Anaweza kuchapa kofi.
Nikaona acha nirekodie mbali. Wajua aje? Nikasio kimgotea, sio nasema sema, hadi asemi poa.
Hebu niambie.
Sema, sema. Nashindwa kwani yeye, si hadi yeye ni mzazi. Sasa hizo ni yeye anakuambia ati sema.
Ni mjinga.
Hata kama ni mwalimu.
Unasikia anasema ati Jasmine anamsinya. Ati mimi mtoto ananisinya. Akiwa leo ningekuanga na kitu kama 20,000. Ningewapea niwaambie this man sasa hiyo imecover everything and if there's anything they need make sure unaweka hapo kwa hiyo 20,000. That's so wrong.
Heri hadi Lucy, huyu mmoja wa Angela ako poa.
Mode wa Angela ni mpoa sana.
Amenibamba, hadi nikirekodi sikuwa naogopa. Na wewe mwingine?
Yeye ameniambia tu kenye Angela anahitaji hii na hii na hii na ni hivyo. Na akasema take my number, wakikosa kuja shule nitakuwa nakupigia. Hivyo.
Wewe mwingine kwa nimeshaona ni roho mbaya wala.
Huyu mwingine naye ako unajua hadi alipangi remedio, kazi yake tu ni kukaa hapa doing nothing. Niko oh my god, these are children. Unajua hadi mimi sasa si unanijua tu. Ikabidi pia nimjibu venye inafaa. Ndio akatulia.
Yaani si mimi nilikuwa nimemuona huyu. Jessica ni.
Akasema ananisinya, kwamba anakusinya na si umtoe kwa hii class umpeleke kwa class nyingine. Siko na mafao mingi. Ati you know, wewe understand. Nikamwambia wewe ndio understand. How comes mtoto anakusinya? Do you know their story or do you just judge?
Hadi ajui kenye wanapitia, unaona amesha judge.
Ati she never talks. Alafu najua Jasmine ni silent. Jasmine aongei, kumbe Jasmine hata hajai ambia teacher yake kenye nini inafanyika.
Na Angela yeye husema.
Angela na yeye ni bere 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 bere.
Uroro wa kila kitu.
Sasa ikabidi nimwambie, akasema oh my god, I didn't know she's going through that. Sikuwa najua. Lakini amenibo.
Na kwanza angejaji hivyo haraka, angetulia du ajue mbona kujangi shule. Ubaki amejaji haraka sasa sema anamsinya.
Ati anamsinya. Hadi nimeshangaa. Bwa anamsinya. Anyways, guess sisi twende home.
Na nani no teacher najua hajakubongesha vibaya.
Head teacher ananifukuza tu natembea tembea kwa shule nikani yangu.
Na yako sawa, yameelewa, si ndio? Kwa sawa.
Guys, sisi tuende tuende lunch, tuende home.
And the home tujakula hadi lunch, tulikunywa tu chai.
Make sure you subscribe guys and support.
Yes.
Okay, bye.
Bye sai.
Hey.
Ama tukifika home.
Oh, sawa.
Tukifika home.
Sawa.
Come with us bado. Safari ni ndefu bado.
Safari ni mbali.
Cha tuone kwanza tu buy lunch, si ndio?
Yeah. Lunch na supper mara moja.
No, hiyo tu ni ka sapa. Ama sio unajua sasa ni saa 10.
Sasa Saa 10.
Kifika itakuwa 5.
Basi tununue tu kitu rahisi ya kukula sai and then sapa tupike kitu nzito.
Yeah.
Miguu.
Ama tubai tu chakula basi, tutapika chakula bado mingi hadi ya sapa. Juu haiwezi haribika.
Miguu. Miguu. Mimi nataka miguu.
Juu unajua tucheni saa 5. Saa 7 tutakula saa 2. Itakuwa imeharibika. Tulikuwa tunaishi huku tukahama. Mwekundu vitu zilikuwa cheap, imagine. Zika kwenye tulihamia.
Life sweet.
Mwekundu life zilikuwa sweet, si ndio? Kitaka motura unapata one time, kitaka nini nyanyani do kidogo.
Mutura mbaya. Mutura kama 25.
Yeah.
Mutura ni mingi zimejaa kama packet, nusu paketi ya nini? Wananiuzia 20 bob.
Imagine, yeah, niko na changamoto, duka imeshamaliziwa.
Aya, eh.
Ile changa ikiwa imebomolewa. Enyewe huku hivi kumechange. Itabidi tumerudi huku Side. Kama unasemaje?
Oh.
Side wamekataa kurudi huku.
Can never go back.
Tukisonga na mbele tunasonga tukiendanga, si ndio?
Can never go back.
You can never go back again. Kwa ushaamua kwenda mbele unaenda ukisonga, si ndio? Umesema tunaenda kwanza kubai mguu, si ndio?
Yes.
Mguu ya ng'ombe, tunakula mguu ya ng'ombe na ya mbuzi.
Ya mbuzi. Matu na ng'ombe.
Ya mbuzi basi na kienyeji, si ndio?
Na kienyeji. Hey, sio chakula. Umeona nimeinua mguu. Hiyo chakula ita eat.
Unapenda mguu sana, kwa unapenda ya ng'ombe, mbuzi.
Jamal, nikiona mimba ya Jamal nilipenda mguu. Nadhani sasa ningekuwa na mimba ningekuwa na kuhangaisha aje.
Yeah.
Ana bahati sina mimba. Ndio maana watu wananiambia nisishike mimba.
Mkia. Nilikuwa nataka mkia ya ng'ombe,
Nilikuwa napitisha hadi mguu ya pikipiki.
Yeah. Uinuse. Na kokoto.
Nini?
Uinuse. Nyani mdeadly side wewe.
Huwezi kula hiyo. Huwezi kula hiyo.
Ndio tumetoka shope. Nenda saa kwetu kanisani. Tumetoka saa choka, goodbye goodbye.
Watu wa kuokoka, tunaenda kwa watu wameokoka.
Tunaenda saa kanisani kwa watu wameokoka. Nasikia vile kuletwa poa kwetu.
Oh my God, I love my ages.
Kanisani. You look so demure.
Yeah.
Watu wanasema najua tu hiyo demure tu pekee.
Sema cute kuanzia leo.
Cutesy, you look so cutesy, so beautiful.
Kuanzia leo sasa, the new word is
Ate kwani kiki mtu kikinajaga tu kusema tu demure pekee.
demure.
Hey, demure.
Demure. Demure.
Alo nichongoe tena kwa comment section wala juu. Ni appreciate hadi naongea. A nice English, pure English.
English.
Hey.
Yes.
Ulisikia tunafaa kuongea English sasa tunaenda kufika international.
Hebu niambie.
Sijui nitafanya, itabidi nianze kujifunza kuongea English sana jitrain.
Hebu jifunze.
Karibu kufika internationally.
Tukifika usianze kusema "I wish I knew."
I wish I knew ningejifunza mapema. I wish. Sasa nianze kujifunza sahi guys. Hata kandi broken. I wish mtu understand.
Kuna donut nataka kununua pale.
Wapi?
Pale.
Hapa.
Ah.
Yako peke yako.
Ni mine na kitu yangu peke yangu mnati.
Yako na JJ.
Ni mine na kitu yangu na JJ.
Boy
JJ anakulanga donut.
yako na JJ. I don't eat donuts please.
Na zile mbili
Umepotea. Niko na kushangaje?
Si ama.
Ama.
Nimetulia mahuku. Nimetulia mahuku sisi hatuko huku.
Mliamanga huku?
Ndio maana tuonangi.
Hapo kwa tisi. Ndio maana.
Yeah.
Hizo zinakuanga bado poa.
Pia nyinyi
Sawa, shukran.
Shika babe.
Hebu nionje. Nataka kuonja nisikie venye zinaonja.
Hii ni sukari imechomwa ikamwagiliwa juu. Hii hadi si chocolate.
Nisikia utajua hujui. Ona nini?
Guy. Imagine ni sukari amechoma. Unakumbuka venye mimi nilikuwa natengeneza sukari?
Atajua juu.
Ameungusha kamwagilia juu.
Atajua juu nini chocolate kumbe si chocolate.
Guy.
Niko kibai simu kedhora kia bado Samsung kumbe ni Itel. Atajua juu. Cheki jam jam anataka. Grab. Grab jam jam grab. Grab your keki. Grab your keki jam jam.
Shuka ya.
Sasa tukule guys, sababu nime off camera ni kule kwanza, si ndio? Tuko kwa gari tunarudi home.
Yes.
Ni saa 10 kutoka saa 6.
Kutoka saa 6, hebu niambie.
Tuko bypass as you see. Ya Ruai.
Over the shoulder.
Over the shoulder.
Ah, no, hatukuliangi njugu sisi, hatukulangi njugu.
Atukule njugu leo. Unaona wa njugu ataka tukule njugu na leo tukule njugu.
Mama mtatubaia.
Amda tubai. Na wako wa njugu kuja na kulazimisha kwa dirisha. Utabai njugu ama utabai?
Kuna kile siku ya Jeje karibu aanguke nayo.
Hadi wa crips. Jeje kuna siku alikuwa vuruta hadi pesa ya makanga.
Ilikuwa guy.
Siku ingine ameshikilia pesa ya makanga nikamwambia, bado unataka kulazimisha bado ubai njugu cha lazima.
Pana. Nini ni mbesa wataka pesa hii?
Wako tu hustle bado. Sorry.
Mama, unawachanga kukatia mboga alafu unarudi unapata wamekukatia mboga ya mbao.
Wamepunguza.
Wamepunguza.
Kama ule mpenye kuna kata mboga, tunakatisha mboga kitambo ya mbao ya chwani na kaya dhati.
Unaona ile siku? Imagine. Hebu niambie. Unaona kuna siku hapo niliona nikakaa hapo nikaona oh, kwa hivi ndo mboga inafaa kukua.
Ni ulikaa hapo ikakuwa mingi.
Normally namwachianga. But hiyo siku ndo niliona oh sawa.
Vile siku ilikuja ikiwa mingi.
So sai nikienda niko kidogo. Ndawambia ongeza hapo mboga JK kama ile siku na ile siku nilinunua ya 40.
Utajua amegawa, si ndio? Ngesi tushafika. Unaona huku ni wenye wanajua area mnajua. Wenye wana tukirecord tushafika area.
Mimi nasikia usingizi.
Unaenda kulala kwa hivyo? Eh? Huwezi lala usikie. Utakula saa ngapi?
Nafaa kupika nikule.
You are our mother, please.
Pia unafunga uje nipikie. Kwanza wewe leo wewe unapika lunch. Mimi sipiki lunch.
Mimi sijui kupika guys. Unaona nitajifunza leo kupika basi.
Mimi ndapika sapa. Mimi nimechoka. Damn.
Kwa hivyo tuseme bye, si ndio?
Yeah guys, I'm very tired.
Ama
I didn't sleep. I slept at 4.
yes, kwa hivyo guys tumefika home and we say mshinde poa, have a good night.
Bye.
Bye.
Mwah.
Mwah.